Allah, kuna aya ndugu zangu inatia uchungu kila nikiitizama aya katika surati al-Baqara aya 237, Allah tabaraka wa taala anatangaza wala tansaul fadla bainakum, msisahau fadhila zilipita baina yenu. Kumbuka ule wakati tunasema si wa Kifaransa ilikuwa ni sheri shushu, unamuita mabelle. Mwe mmezoea Kiingereza, sisi tunakwenda na lugha yetu kule. Ma rose, yani ndio ua la waridi hilo. Wewe ulikuwa ni ua la ni huyu huyu. Kumbuka yale. Halafu kuna mengine Allah anasema wala tansaul fadla bainakum. Allah kamaliziaje? Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Allah kwa yale mnayotenda anayaona. Kumbuka kuna wakati ulikuwaga mgonjwa, wallahi malaria imekupiga, unacheua, unataka kutapika, anatafuta kichombo cha utapikia amekosa, wallahi anakinga mikono utapikie kwenye mikono. Au kumbuki hayo? Au yakumbuki? Umeshasahau. Kuna wakati ulifungwa, alikuwa halali huyu mama, anahangaika, anapita huku anapita huku, amekonda, ametaabika, alafu mnataka muachane, muachane tu hivyo hivyo. Si Muislamu. Fa imsakum bima'ruf au tasrihun biihsan, ndivyo Allah anavyosema. Usisahau fadhila, usisahau. Kumbuka ulipoingizwa jela, kumbuka kuna wakati mlipigwa na ufakiri, hali ngumu, mama anakaza mkanda, enam, anakaza mkanda, mko wawili, anakuhusia na mume wangu, basi jikaze, umefukuzwa kazini, lakini inshallah kazi nyingine itapatikana, usiwe na matatizo. Kumbuka hayo, usimpigi mateke ukafukuza nje. Hapana, hapana, yakumbuke hayo, yakumbuke. Kun muinan laha hatta ba'da talaqi, kuwa msaidizi wake hata baada ya talaka. Alikuzalia watoto huyu. Msikilize Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anasemaje katika hadithi ya Shaddadu ibn Aus radhiyallahu anhu. Qala, utashangaa hii hadithi nitakutupa mbali, lakini nakurudisha kwenye mada pale pale. Shaddad anasema kamsikia mtume wa umma Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akisema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Allah ameandika, amelazimisha kufanyia wema kila kitu. Enam, fuata vizuri. Kisha mtume akaanza kutaja kimoja kimoja, fa idha qataltum fa ahsinu, hata ikibidi kuua nyoka, nyoka ni adui, lakini ikibidi kumuua usimtese eti nipige kwanza kadogo kwanza aiumie kwanza hapa, mpige na hapa aumie, nipige. Hata kuua mtume anasema inakuja neno la ihsan. Idha qataltum, hata ikibidi kuua, fa ahsinu alqitla, uweni vizuri. Wa idha dhabahtum, hata ikibidi kuchinja, fa ahsinu dhibha, chinja vizuri, na mmoja wenu kisu chake akitie makali. Waliyurih dhabihatahu, ili ampumzishe kile kichinjwa chake. Unakichinja kisu kina makali ni mara moja tu, lakini sio kisu unapitisha kwa nguvu, mnyama anateseka. Ikiwa hayo yamezungumzwa kwa mnyama, itakuwaje mtu ambaye mlijifunika shuka moja? Shuka moja wallahi, shuka moja wallahi. Imekuwaje Muislamu unaruka mipaka kiasi hicho? Yametokea nyumbani huko, wameishi mume na mke katika maisha ya ngazi ya chini kabisa. Allah akaenda anawapandisha kidogo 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 kidogo, mme akafikia mpaka kuwa na gari ya kwanza, ya pili, nyumba na kadhalika. Baadaye akaanza kumdharau mke wake. Tunaikaa barazani, Sheikh hajui kupika huyu, hajui.
Yaani miaka 20 leo ndio umeviona kwamba hajui kupika. Yaani hata kwenye shekhe mimi nakwambia mwana mama hata mafuta kujipaka sijui. Yaani anasema mambo unamsikiliza. Kana hapa kuna walaki nimeshaingia. Tukatoa nasaha, tukatoa nasaha ikashindikana. Akamfukuza yule mama. Mama alikuwa ameshazoea maisha ya juu, kisha anamtoa nje, anamtupa, hakumpa chochote kile. Tupa wallahi, mpaka mwanamama akawa kwenye kona, kwenye zero, anauzauza karanga pale. Mtu alikuwa maisha ya kutembea ndani ya gari, anashushwa, inaitwa ni degringolage. Yaani mtu kateremka kifudifudi mpaka chini, anaenda kuuza karanga barabarani, kisha mme anapita ndani ya gari, yuko na mke mwingine, wanapita pembezoni mwake. Unaanza kiinua mikono, utanusurika we, utanusurika. Mama stress zilimzidi, akapatwa ghafla na maradhi ya moyo, alianguka akafa. Yule mama alikufa, alikufa. Haya mimi nimeyaishi, alikufa.